Hello, wale wazee wa punyeto, hii inawahusu. Kwa wanawake na wanaume wote wanapiga punyeto, na sasa hivi inaonekana wanawake wanapiga sana punyeto kuliko wanaume. Bila kujali wewe ni mwanamke au ni mwanaume, hii inakuhusu kwa sababu inaelezea madhara ya punyeto kiafya, jinsi gani punyeto inapoangamiza afya yako kwa ujumla. Jambo la kwanza, inaweza kukusababishia ajali katika maeneo ya sehemu za siri, aidha sasa michubuko na uvimbe. Unakuta kama unafanya kwa kutumia labda mikono au vitu vigumu, unaweza ukajisugua kiasi kwamba ukasababisha uvimbe, ule uvimbe ukaanza kutengeneza, ukasababisha michubuko, ile michubuko baadaye ikatengeneza uvimbe. Kwa hivyo ujue kabisa kwamba unapofanya punyeto, kama unatumia vitu ambavyo ni vigumu, kama ni mkono, hutumii vitu laini, basi unajiweka katika riski ya kupata majeraha. Athari ya pili ya punyeto ni matatizo ya kisaikolojia, ambapo kwanza inakufanya ujione kama ni mwenye hatia, lakini inakufanya kujiona kuwa na aibu, lakini unakuwa ni mtu mwenye wasiwasi, kwa sababu sometimes inaweza kusababisha msongo wa mawazo, kwa sababu punyeto sio kitu cha kawaida na hauwezi ukasema hadharani kwamba jamani, mimi napiga punyeto. No, ila unaweza ukasema jamani, mimi huyu ni mwanamke wangu, huyu ni mwanaume wangu. Lakini kusema mimi napiga punyeto inakuwa ni challenge. Kwa hiyo kile kitu cha kwamba punyeto ni kitu ambacho sio cha kawaida, na kama tunavyofahamu, kama unafanya kitu ambacho sio cha kawaida, hakijakubalika sana kwenye jamii, huwa kuna ile nafsi yako kukusuta kwamba ninachokifanya sio sahihi. Sasa kile kitu huwa kina athari kubwa sana katika ubongo, guilt, kujikuta ni mtu mwenye hatia na aibu. Jambo la pili ambalo ni negative impact au ni madhara yanayotokana na punyeto ni kupungua kwa motivation na nguvu ama uwezo wa uzalishaji. Unapofanya punyeto, unapopiga punyeto, sasa unapofikia ile orgasm ama kufikia kileleni, huwa unatoa energy nyingi sana. Kwa hiyo ile energy unayopoteza huwa inaweza ikaufanya mwili wako kuwa dhaifu kwa kipindi hicho, na udhaifu wa mwili kwa wakati huo ambapo wewe unafikia orgasm ama unakojoa, unaweza kama ni wa mara kwa mara, unaweza ukakufanya ukapata hii changamoto ya procrastination. Yaani unakuwa ni mtu wa kukata tamaa, ni mtu ambaye ni mvivu mvivu, haufanyi vitu kwa wakati. Yaani inakuwa ni matatizo, matatizo, matatizo. Na sometimes unakuta kwa sababu umepiga punyeto, mwili wako hauko katika ile motivation, basi unajikuta tayari unaanza kuwa na ile stress kwamba nitakiwa nifanye kitu fulani lakini sijafanya. Sometimes maana yake kama unafanya hii punyeto inakutoa kwenye motivation, maana yake hata itakusababishia baadhi ya majukumu kuto kukamilika. Kwa hivyo punyeto sio kitu kizuri. Jambo lingine au madhara mengine ya punyeto ni kwenye mahusiano kwa ujumla, kwa sababu punyeto ikiwa too much lazima itaathiri uwezo wa mtu kuridhika katika ile intimacy ama kile kipindi cha kujamiana. Inaweza ikawa ni mwanamke au mwanaume. Kama amezoea kupiga punyeto, anapokutana na mtu au mwenza wake inakuwa ni ngumu sana kufurahia kile kitu, ile kuridhika inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu tayari punyeto inakuwa ilisha muumiza. Lakini pia kitu kingine ni kuharibika kwa homoni, yani hormonal imbalance, kuvurugika kwa homoni. Unapopiga punyeto ukafikia ile orgasm, unazalisha homoni kubwa tatu, dopamine, oxytocin na prolactin, ambazo ndio zinakufanya ujisikie ile raha na burudani ambayo huwa unaisikia. Hii ni kwa upande zote mbili. Sasa hichi kitu kikiwa ni cha mara kwa mara, manake unakuwa na domination ya hizi homoni, dopamine, oxytocin na prolactin. Zikisha dominate hizi, manake zitaathiri utengenezwaji na ufanyaji kazi wa homoni nyingine. Kwa hiyo lazima utapata hizi changamoto za hormonal imbalance. Changamoto nyingine ni performance ya sex inakuwa ni dhaifu, yani matatizo ya nguvu za kiume na nguvu za kike, kama vile kukosa ile hamu ya kufanya ya tendo la ndoa, lakini pia ile performance tu kwa ujumla, kwa sababu sasa wanaume unaweza kukutana na mwanamke, umeshazoea kupiga punyeto, ukakutana na mwanamke ukaingiwa na stress kwamba sijui nitamridhisha huyu mwanamke, sijui ndio itakuwa balaa. Mara nyingi huwa inakuwa ni kwenye ile premature ejaculation, Yani kabla hujaingia tu ushamaliza kila kitu. Ukiingia ni mara mbili tu ta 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 umemaliza. Hizo ni tatizo la kisaikolojia ambalo linasababishwa na ile punyeto, kwa sababu punyeto unakuta mtu anajikadiria tu mwenyewe pale, atawapanga watu wanaowajua, kwa hiyo ikaenda hata dakika 10 ngapi, lakini akishakutana tu na mwanamke au sometimes unakuta mtu anatumia mkono anajisugua, au kama ni mwanamke anatumia vidole anasugua ile na nini clitoris yake, yani inakuwa ni ngumu sana kiasi kwamba ukichukua labda kwa mwanaume kama unatumia mkono ukiingia kwa mwanamke yale maumbile ya mwanamke ni laini sana, yani hayafanani hata kidogo na mkono. Kwa hiyo ni rahisi sana kusisimka kwa muda mfupi, unajikuta umekojoa. Kwa hiyo kitu ambacho sio sahihi by the way. Lakini pia punyeto inaweza ikakusababishia matatizo ya ukuaji wa uume kama unaifanya too much. Napata kesi nyingi sana, yani mtu anayefanya punyeto mara kwa mara inasababisha uume kuwa mdogo. Na hii swala uume kuwa mdogo sio tu kwamba unakuwa mdogo, bali unaendelea kuwa mdogo, unaendelea kupungua kadri muda unapozidi kwenda, kama mtu ni mfanyaji punyeto wa mara kwa mara. Hakuna utafiti wa kisayansi ambao umethibitisha hili, lakini kesi nyingi sana zinazopatikana, yani napigiwa simu mtu akinielezea, inaonekana kabisa huyu mtu alifanya punyeto. Na bahati nzuri kuna baadhi ya watu wanajua kabisa hili tatizo langu la uume kuwa mdogo ama kupungua lilisababishwa na punyeto. Kwa hivyo sio kitu kizuri sana. Lakini pia punyeto inakuharibia mahusiano na jamii na maisha yako kwa ujumla, sababu ni kitu ambacho kinahitaji usiri. Kwa hiyo sometimes unaweza ukajikuta unajitenga kufanya punyeto na unakosa vitu vizuri. Labda kuna kusanyiko sehemu, wewe unaona hapana, mimi mpaka nikamalize kwanza. Kwa hiyo unajitenga, unakuwa unajiisolate na watu wengine. Kwa kile kitu kinakuwa kinakufanya kuwa antisocial. Kama ni antisocial, maana yake utakosa fursa nyingi pia za kimaisha. Lakini pia kiimani, nadhani imani zote haziruhusu hichi kitu cha punyeto. Lakini pia punyeto ina tabia ya kufanya uraibu ama addiction ama dependence. Kwa hivyo kama ukiifanya mara kwa mara, inakuwa usipoifanya mwili wako hauridhiki kabisa. Yaani unaona kama vile siku haijaenda, yaani unaona kabisa kuna kitu kimepungua, kwa hiyo mpaka ufanye. Sasa kile kitu kinakuwa ni too much. Kitu chochote ambacho kinakusababishia uraibu ama addiction sio kizuri, kwa sababu kuna muda utafika unaweza kufanya jambo ambalo hautaki kufanya, lakini tu kwa sababu ya msukumo ule wa uraibu ama addiction unajikuta umefanya. Labda uko ugenini, unajikuta umekimbia upande wa pili papa, umeenda umemaliza haja zako, matokeo yake unaweza ukakutwa na mtu, yani inakuwa ni shida shida juu ya shida. Lakini pia punyeto inakusababishia mwili wako kuchoka haraka, sababu unakuwa unapoteza energy mara kwa mara. Lakini pia matatizo ya homoni yale pale unayoyapata inakuwa ni tatizo. Muda mwingi unakuta ukishamaliza kufanya punyeto, by the way, labda umekojoa, yani ile hali unayojisikia ya furaha na amani ni ya muda mfupi sana. Baada ya hapo unaanza kuona kabisa mwili wako ni kama yani umechoka kweli kweli, yani uko low. Kimsingi yani punyeto sio nzuri na hautakiwi kuifanya mara kwa mara, na kama unafanya basi jitahidi ufanye mara chache sana na usitumie vitu vigumu, tumia vitu laini at least ili kujiepusha na changamoto ambazo zinaweza zikajitokea. Kwa hivyo kama wewe ni kijana wa kike ama wa kiume, jue kabisa punyeto sio kitu kizuri. Faida kubwa ya punyeto ni kwamba tu ni unajikadiria mwenyewe furaha yako. Kwa hiyo kama ukiamua kwa siku mara 5 mara 10 ni wewe, ingawa ni tatizo, lakini pia ndio tunasema ni safe sex, ndio ngono pekee ambayo ni salama kwa 100% na zaidi. Tofauti na hapo inakuwa inakusababishia changamoto nyingi sana za kiafya. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.